Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Siku ya tarehe 18 Harmonize aliahidi kwamba angeachia EP album yake ambayo inaitwa Afro Bongo, ambapo humo ndani ameshirikisha watu kama Diamond Platnumz, Mr Eazi, Yemi Alade pamoja na Burna Boy. Sasa watu wakawa wanasubiria kwa hamu sana siku hiyo, lakini ikapita. Na jana Salam, meneja wake, akasema kwamba leo atatoa sababu kwa nini EP album hiyo haijatoka. Ina jumla ya nyimbo 4 na leo ametoa sababu hizo, na hivi ndivyo ambavyo ameeleza. Taarifa kwa umma. Maelezo ya utokaji wa EP ya Harmonize. Uongozi wa WCB unaomba msamaha kwa ucheleweshwaji kama ahadi ya awali ilivyo. Muda mwingine msanii anakuwa na shauku kubwa kuwapa mashabiki wake burudani na kufikia sehemu anasahau kuwa hizo burudani pia ni biashara ambayo itakayompatia kipato yeye ili aweze kutoa burudani zingine. Kama uongozi lazima tumwandalie misingi ya kibiashara ili anufaike na kazi zake pia. Na vile vile tusiwe na matabaka ya kuwajali mashabiki wa sehemu moja pale kazi zinapotoka. Inatakiwa kama uongozi kuhakikisha kazi ya msanii inapatikana sehemu zote kukidhi hamu za mashabiki wote. Kingine, unapofanya kazi na wasanii waliopo lebo kubwa, inahitajika lebo zao waweze kutia saini mikataba mirabaha ili nyimbo ziweze kuwepo kwenye mitandao yote ya mauzo ili isilete matatizo kwenye lebo zao. Kwa hiyo ukubwa wa EP ya Harmonize ilihitaji kupitia yote hayo ili iwe tayari kufika kwa mashabiki. Tunashukuru BASATA walitoa ushirikiano mzuri kuzikagua nyimbo kwa muda mwafaka na hakutokuwa na tatizo la wimbo unatoka alafu unafungiwa. Kwa haya mafupi sasa, EP ya Harmonize ya Afro Bongo itatoka rasmi wiki ijayo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Tunaomba radhi kwa yeyote tuliyomkwaza kwa namna moja ama nyingine. Tunajua bila nyie mashabiki hakuna WCB. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Bongo Flava. Sababu hizo za kwa nini EP album hiyo haijatoka. Na amesema kwamba unajua ile Harmonize alikuwa na mzuka wake nini vitu vitoke mapema, lakini kuna baadhi ya procedure, michakato muhimu ilikuwa haijafanywa. Kwa hiyo hiyo najua imemkata sana pia Harmonize, lakini atafanyaje sasa? Uongozi umeamua hivyo, na kama ambavyo amesema Salam ni kwa manufaa yake mwenyewe. So kwa wale waliokuwa wanasubiria kwa hamu, hadi wiki ijayo. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.